Kama unafuatilia mitandao mbalimbali ya kijamii, lakini pia unafuatilia vyombo mbalimbali vya habari, habari kumhusu Masanja mkandamizaji na katibu wa kanisa la Feel Free Church pamoja na mke wa Masanja Monica, hapana shaka hazitokuwa mpya masikioni mwako, kwa sababu siku za hivi karibuni waliingia kwenye trend, na hii ni baada ya kifo cha katibu wa kanisa hilo la Feel Free Church la Masanja mkandamizaji ambacho kiligubikwa na utata. Habari ambazo zilisambaa kwenye mitandao ya kijamii zilidai ya kwamba katibu huyo amejiua kwa kujinyonga, chanzo kikiwa ni mke wa Masanja Monica. Na kuna ujumbe ulisambazwa kwenye mitandao ya kijamii ukidaiwa ya kwamba umetoka kwa katibu huyo na kwamba aliuandika muda mfupi kabla ya kuchukua hatua ya kujinyonga. Ujumbe ulionekana akisema anajinyonga kwa sababu ya kukosa nafasi kwa karibu na Monica ambaye ni kama vile anadai alikuwa ni mpenzi wake. Baadaye uchunguzi wa awali ukafanyika na kamanda wa polisi kanda maalum ya Dar es Salaam Muliro Jumanne akazungumza na waandishi wa habari na kusema tukio hilo la katibu huyo kujiua kwa kujinyonga, uchunguzi wa awali umeonyesha marehemu na mke wa Masanja hawakuwa kwenye mahusiano ya kimapenzi kama taarifa ambazo zilivyokuwa zinasambazwa. Wakati akizungumza na Leo Tena ya Clouds FM, kamanda Muliro akasema, namnukuu, ni kweli uchunguzi wa awali unaonyesha mawasiliano unaonyesha huyo marehemu akiwa anaomba ama akiwa anataka anaomba mahusiano ya kimapenzi na huyu mtu ambaye anadaiwa ni mke wa Masanja. Ni kweli pia kabla tukio, mke wa Masanja akiwa na mama mwingine walikwenda nyumbani kwa marehemu kumweleza kwamba yule mke hataki meseji za namna ile na hataki mahusiano na yeye. Na ni kweli pia ya kwamba yule mtu alifadhaika baada ya kuelezwa waziwazi kwamba yule ni mke wa mtu na hataki mahusiano naye. Sasa mtiririko wa visa hivyo unatoa nafasi ya kutokuwa na shaka na mazingira ya kifo kile, na bila shaka atakuwa amejinyonga kwa sababu mbalimbali za fikra zake au sababu nyingine yote ile. Lakini hata hivyo bado jeshi la polisi haliwezi likaishia kwenye ushahidi wa awali ambao umeonekana. Mwisho huwa ni kufanya uchunguzi wa kitaalamu. Hiyo ndio kauli ambayo ilitolewa na Kamanda Muliro. Masanja wakati tukio hili linatokea na wakati kifo cha katibu kinatokea mpaka anazikwa, alikuwa yuko nje ya nchi na wengi walisubiri kuona akirejea atakuwa anazungumza kipi. Baadaye alirejea, alipokelewa airport Dar es Salaam na Monica, tofauti na pengine wengi ambao walidhani ya kwamba huenda kutakuwa na ugomvi katika familia hiyo. Akapokelewa na Monica na akaandika maneno mazuri ya kwamba Monica amempokea na alionyesha bado anampenda. Baadaye kukawa pia na video ambayo ilisambazwa kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii na ilionekana pia kuanza kupostiwa na ukurasa wa Instagram wa kanisa la Feel Free Church, licha kwamba ilikuwa ni video ya siku chache nyuma, lakini kulikuwa na maneno ambayo Masanja anazungumza kanisani akisema hawezi kumwacha Monica hata ikawa vipi, na hata kama atamkuta na mtu kitandani atamwangalia yule mtu kama anaweza kumudu atazipanga, kama hamudu atamchukua mke wake na kuondoka. Lakini ujumbe hasa alikuwa analenga ya kwamba hawezi kuachana na Monica. Sasa habari kubwa leo ama habari mpya kumhusu Masanja na familia yake ni kuhusiana na kile ambacho amekifanya. Kama ametoa zawadi kwa mke wake. Fahamu mke wake wiki hii ni wiki yake ambayo alikuwa na bado anaendelea kusherehekea kumbukumbu ya kuzaliwa kwake ama birthday. Masanja alimuishi birthday mke wake, lakini hakuishi hapo. Leo ametuonesha zawadi ambayo amemnunulia mke wake, ambaye ni zawadi ya gari, na ameandika birthday mke wangu mzuri, Mungu akutunze, wewe ni mama bora wa watoto wetu, Mungu akutunze siku zote. Na akaandika hashtag, japo ni zawadi ndogo, lakini kwa sasa ipokee tu msukuma wangu. Na kuna picha zinaonyesha akimlisha keki, nyingine inaonyesha akimkabidhi funguo wa gari, na gari yenyewe inaonekana hapa, na ndugu jamaa na marafiki wakiwa pamoja naye. Mimi ni Bakari Chijumba, hii ni Ayo TV na millardayo.com. Tuendelee kufahamisha taarifa nyingine mbalimbali kadri ambapo tunazidi kuzipata.